Kama nyota na mwezi angani, kama nyota na mwezi angani.
Jina langu mimi naitwa Lulu Abasi, jina langu kamili. Jina langu linalojulikana naitwa Lulu Diva au Lulu La Diva. Ni video vixen. Nimefanya baadhi ya video nyingi nyingi ambazo hazijatoka, lakini kuna video ambazo imetoka, ila nyingine nyingi hazijatoka, karibia 4 hivi au 5 kama sikosei.
Mama, mama, mama. No. Yeah. Usinipe namba ka unajua taja kuniuma, kupenda so shamba, natamani na moyo unaniuma, mi mwana
Safari yangu mpaka kuja kwenye video vixen, nilianzia kwenye mambo ya Miss. Nilikuwa Miss 2013, niligombea Miss Kibaha. Nikaweza kuwa Miss namba 3, Miss Kibaha. Baada ya hapo nikaanza kuingia kwenye masuala ya video vixen, video model hizi na masuala ya umodo. Ila sasa hivi ndo niko yani kabisa, yani kama kazi, nafanya kama kazi na ni kitu ambacho mimi nakipenda na ndo naendelea kukifanya, so that nitaendelea kuonekana sana kwenye video tofauti tofauti za wasanii tofauti tofauti wa Bongo na ikiwezekana hata nje ya Bongo.
mvua na mafuriko, hapa mbele maandiko, milele mpaka kifo, kwamba mimi ni wako.
Bongo bongo kikweli watu wanafanya kazi yani kuleta ile ushikaji, umeelewa? Ila unategemea mwenyewe unavyojiweka. Yani kama wewe unataka kwamba for showing off, basi utatumika tu kwamba ufanye video utalipwa hela ndogo basi. Lakini ndio maana nikasemea mimi ninafanya kama kazi. Kwao ninaangalia kwa sababu kama unanihitaji kwenye video yako lazima nitapendeza, nitavaa hivyo. Kwao lazima unilipe kiwango cha juu ambacho kitanitosha mimi na kitanifanya mimi niweze kuvaa, nipendeze, kinikizi au mahitaji yangu. Kwao inategemea na mtu ambaye unakutana naye na the way utakavyoongea naye. Naye katika kazi ya Harmonize nilifanya, kuna vipande sini ambazo nimefanya na mimi nipo katika video mpya ya Harmonize ambayo itakuja kutoka. Lakini hilo swala la mahusiano, no, sina mahusiano naye. Hatuna ukaribu wa hivyo, lakini ni mtu ambaye tukikutana tutasalimiana, tutaongea hivyo, lakini hatuna ule ukaribu kwamba atanipigia simu, nitampigia simu, no. Yani sio mshikaji wangu kihivyo, lakini ni mshikaji ambaye labda kaona kuna kazi atanipigia simu, kunahitajika mtu fulani, kama alivyonipigia kwenye video ya Harmonize nikaenda. Naogopa kutembea na msanii kwa sababu najua nitakavyo date naye ile kazi hatutofanya tena. Yaani tutakuwa pale kwanza hatonilipa, tutapeana Kiswahili, itakuwaga ni hivi na hivi na hivi. Ndio maana mimi sitaki kabisa. Katika kazi tunafanya kazi tumemalizana. Mimi kuwataja kwa majina siwezi, lakini wanatongoza kwa sababu mimi ni video vixen, si ndio? Lakini nakutana pia na ma video vixen wenzangu wengine pia. Tunakutana pia, tunakaa tunaongea, unaona? Ai, iko hivi, iko hivyo. Kwa unajikuta kwamba kama ishakutokea au haijakutokea basi itakuta video vixen mwenzio imemtokea. Kwa hiyo ndio maana nikasema ipo, kwa sababu mnakutana pale ni wanawake na wanaume. Kwa hiyo ni watu tofauti. Kwa hiyo lazima kama itatokea basi kuna mmoja atafall hivyo yani. Kwa unavyofanya video ya mtu inabidi kwamba kwanza umvutie yule mtu anayeangalia ile video yako. Yani aiweze kuipenda, kwa sababu watu wengi sasa hizi wanaanza kuangalia kwanza video alafu ndo wanasikiliza, yani kwamba wanaangalia vile vitu ambavyo vimo mule ndani. Sasa kama video vixen mwenyewe atakuwa hana mvuto, yani hawezi kucheza na kamera, hawezi, sidhani kama inaweza video yake anaweza hata karibu hiyo video. Wanaangalia sana yani kwamba mtu anaendana na hiyo video, anafanya hivi hivyo.
Ndio maana yani unakuta ma video vixen wengi wanakuwaga yani wana vile vitu ambavyo katika ile nyimbo inahusisha. Kama nyimbo inahusiana na demu mzuri yuko hivi yuko hivi, basi lazima aekwe vile. Sema wengine ndio hivyo wanakosea, lakini inavyotakiwa ni hivyo hasa. Actually yani kwa bongo, kibongo bongo, yani ile kuongea tu honestly. Hao yani ma video vixen yani hakuna hapo tu ambao wanawekea vipaumbele. Ila cha msingi ni wewe mwenyewe kujiweka katika brand ambayo unataka wewe uwe na uwe unafanya kitu kwa malengo. So unafanya tu ili mradi yani uonekane, afu bila sababu yoyote, yani au upate kitu chochote. Hatuna nani yoyote wala sijai kusikia, lakini kwa mimi mwenyewe kama video vixen au kwa kazi ninayoifanya, mtu hawezi tu akaja akaniambia tu nataka nifanye video na wewe, ikiwa ni kwanza nitaangalia msanii mwenyewe ni nani na nitasikiliza hiyo nyimbo yake ikoje. Sababu huwezi kunipeleka tu kwenye nyimbo yenyewe unanipeleka nyimbo sielewi iko hivyo, no. Nasikiliza nyimbo yako, nikishasikiliza nyimbo yako tunapatana kwamba unanilipa kiasi gani, unanitumia kwa siku ngapi, hivyo yani the way utakavyonitumia ndio the way utakavyonilipa. Na the way ambavyo nyimbo yako itakavyokuwa, yani nitaona kabisa kwamba hii nyimbo nzuri au hii nyimbo mtu hata akisikiliza au hata akiiona atapendezewa nayo na atavutiwa nayo, kwa sababu yani video inaweza au nyimbo inaweza ikanifanya mimi mtu akanishusha. Yule naye kafanya video gani ile? Udemu naye. Kwa inaweza kanitengenezea mimi mazingira mabaya katika kazi yangu, na kati hii ni kazi yangu. Nilizofanya hamna nyimbo mbaya au nyimbo ambayo msanii kaimba vibaya au video yake ni mbaya. Zote nyingine zinatoka na mtaziona. Yani zote ni nzuri na yani na nyimbo ni nzuri na nina uhakika kabisa lazima ihit, na ninajua kabisa kwamba ninapofanya hii video lazima hii nyimbo ihit na video lazima ihit, kwa sababu video ni nzuri, nyimbo ni nzuri. Ndio ninavyoangalia, najaribu kujibalance mwenyewe, yani sio na kurupuka. Kubali kazi yangu kwa sababu ni kitu ambacho mimi nakipenda. Unaona? Yaani video vixen kwanza kwa sababu ni modo. Unaona? Kwa mimi ni modo. Kwa huwezi kunikataza na kati kitu mimi ninakifanya, afu waache watu kufikiria kwamba msichana kaonekana kwenye video basi ni ana tabia mbaya, hafai, sijui nini. No, ile ni kazi kama kazi nyingine. Au mtu kwa sababu kaenda kashiriki misi, basi yeye kashatembea na wanaume basi wa Dar es Salaam nzima au wa wapi, wanakosea, yani wanatunyanyasa kwa kweli. Kama yani mimi nahitaji mwanaume ambaye atanielewa mimi jinsi nilivyo, awe vyovyote, lakini atanielewa mimi nilivyo, awe understanding straight, na mimi akubali kazi yangu ninayofanya basi. Tunaweza kukutana kwenye group, mimi na Wema. Kwenye group muda kidogo. Kwa tukaa vile yani tunaongea, mwisho wa siku nikaenda kwake. Mwisho wa siku kuna video ya mtoto wake ule Mila, msanii wake. Kwa akaniona kwamba mimi ninafaa na akaongea na mimi akaniambia nahitaji kuwa kwenye video ya Mila, tutakulipa hivi. Basi nilivyosikiliza nyimbo tukaelewana, nikafanya video. Kwa ndo tukazidi kuwa karibu mimi na yeye. Kwa hivyo na mara ya mwisho nilikuwa kwake jana, kwa kuna birthday ya mtoto wake mdogo, nani nini mtoto wake. Kwa nilienda mchana kwake, mida usiku ndo nikatoka, nilikuwa kuna show. Management ya mtu, lakini kukaja kukatokea kwamba tukashindwa kuelewana vitu ambavyo yeye anavipanga na ambavyo mimi nilivyo, yani nilivyo, inakuwa kidogo ni tofauti. Lakini sasa hivi bado sijakuwa kwenye management yoyote, niko tu najisimamia kazi zangu mimi binafsi.
Sawa, tunaendelea na maswali jamani.
Yani tulienda kushuti video ya Belle 9, tukaenda kushuti huko, tulichomwa na jua, tulikaa, yani tulienda ni mbali, sehemu ni mbali, yani kiukweli mpaka yani inafika jioni na mlaani tule director na msanii, mimi tena siwezi, mimi tena sijui hivyo. Lakini yani ndio kitu ambacho katika kazi vinatokea, lakini saa nyingine unasema da, Yaani mimi siwezi tena kushuti sehemu mbali, yani ni mbali na mji, nitoke niende nikashuti, siwezi kwa sababu unakuwa yani kidogo inakuwa ni tofauti mazingira, kama ni chakula inakuwa kidogo ni mbali, unakuwa uwezi hivyo. Lakini ni changamoto tu ambazo zipo kwenye kazi, unakabiliana nazo, maisha yanaendelea. Video ya Baraka the Prince na Mila imeshatoka na ndo saizi iko hit na ndo imeniinua zaidi. Na video ya Christian Bella na Weusi inakuja, na Mzee Yusufu ametoa nani yake kama bongo nadhani kama ametengeneza kama munda bongo. Alafu nimefanya na nani na Jinako na Juksi, nimefanya pia na Belle 9 amwashirikisha, yani ni amesema ni remix imetoka. Kwa hiyo ndo nitakuwepo kule pia, nimeapia. Hey, Beyonce nampenda sana. Nampenda yani since niko mdogo. Nilikuwa namuuliza hadi mamangu, mimi nimefanana na Beyonce. Beyonce nimefanana naye hivyo. Kwa hiyo yani najikuta toka mpaka nakuwa hivi nampenda, yani vile alivyo, the way anavyovaa, kila kitu. Kweli ilitokea, lakini ni unajua ni vile mnaanza kwenye vitongoji, kwa hiyo baadhi ya wasimamizi vile wanaku approach, wanakupigia simu, wanakuambia sijui nini na nini ili nikufikishe mpaka sehemu fulani inabidi hivi. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe yani hujakaza uko legelege, unaweza pia yani ukajikuta unatumika afu mwisho wa siku huna chochote. Mimi nampenda Wizkid jamani. Wizkid. Ah, hatari. Yaani ukija hata nyumbani kwangu nyimbo unazosikiliza za yule mtoto Wizkid, yani ninamkubali hatari. Na yani na ipo siku tu nitakuja kufanya naye kazi. Wizkid. Kila kitu. Sio kazi tu, kila kitu. Hata kiniambia ananioa. 89. Yaani hapo unanipata na nimeandika kabisa kwamba mimi nani hivyo hivyo. Kwa kama mtu ananitaja katika kazi, anaweza akanitafuta kule akaangalia kwamba kwanza akaniangalia kama nafaa katika video zake, hiyo video yake, then akanitafuta, tunaweza tukafanya kazi.